Dokta Samani, ukisema hii ni ya homoni na hii sio ya homoni, imekakaje? Ukisema hii ni ya homoni, yani eh.
Yaani hizo njia za homoni ambazo nilizozitaja, kijiti, sindano na vidonge, ni njia ambazo zinafanya kazi kwa kufubaza homoni za mwili. Lakini kitanzi kama kitanzi ni njia ambayo huwa inakopa, yani kile kitanzi kinakopa, ile kopa inafanya kazi eneo lile lile la kizazi, haisambai mwilini. Lakini njia zote ambazo zina asili ya homoni zinasambaa mwilini kwenda kufubaza zile homoni zingine ambazo ni za mwili zifanya kazi. Kwa hiyo hizi njia ni rahisi kuleta viadha mbalimbali ambavyo kama nilivyosema viadha vyenyewe ni kama vile kuna watu, sio watu wote wanapata hizi adha. Kuna watu hunenepa sana, kuna watu hukosa hamu ya tendo, hamu ya show manake. Kuna watu ambao huwa vile vile nje ya kunenepa wanapata changamoto ya hedhi. Hedhi zinaongezeka sana au hedhi zinapungua. Kwa hiyo hizi ni adha mbalimbali ambazo zinaweza zikatokana na hizi njia za homoni, tofauti kabisa na ile njia ya kitanzi ambayo huwa inafanya pale pale kwenye kizazi, haisambai mwilini. Lakini hizi njia zingine zote ni zina homoni, kwa huwa zinasambaa mwilini na huwa zinafubaza homoni za mwili. Na baadhi ya watu hasa wanaotumia kijiti ni watu ambao wakitaka kurudi katika hali yao ya kawaida, baadhi yao huwa wanachelewa. Mfano mtu anaanza akatoa kijiti mwezi huu akataka conceive, akashangaa huu mwaka unapita siku hazijarudi. Unaona bwana. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo zinakuwa na viadha vidogo vidogo, hizi njia za homoni.